Nisikie mtu wa Mungu, hata kama walisema ya kwamba hautaolewa, unisikie wewe. Oh, watashangaa sera hii hapo, kwa sababu umeyatii maagizo ya Mungu. Hata kama walisema ya kwamba hautazaa mtoto, oh, watashangaa. Wale wakina Penina watakuwa wanashangaa kwamba imekuwaje kuwaje leo, bwana tunaanza kuona mama fulani tumbo limeongezeka, maana una hakika ya kwamba umeyatii maagizo ya Mungu. Haleluya! Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Asante. Nzuri, mwambie asante.
Hata mtaki kuimba. Haleluya. Ngoja nikwambie mama, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani. Kuna wakati ule mwingine ambao tulikuwa tujaokoka, tulikuwa tukilala usiku, unaanza kushangaa majitu ya ovyo ovyo, lakini tulipompokea Yesu, oh, tunalala usingizi mnono. Hebu sema mnono. Ah! Uliwahi kuona mama amejifungua mtoto wewe? Murabona omukazi azaira kana? Olwakazaara akana kakacha kulyo kakunja n'emikono kagira mukachi nkali oturo kuyotika rugire Marekani. Sana huo usingizi ukiwa na Yesu ndo unaulala huo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie mpendwa, maisha ya dhambi sio mazuri. Dhambi na kutenga na Mungu. Wasikudanganye kwamba waliokoka wamepitwa na wakati. Hatujapitwa na wakati Bwana. Kama ni kiatu kizuri tunavaa, kama ni nguo nzuri tunavaa, tunapitwaje Bwana? Haleluya. Wanajaribu kutishia eti wanaokoka hawagi na uchumi mzuri. Wewe nani kasema? Haleluya. Maandiko yanasema Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini wetu, sisi tupate kuwa matajiri kwa huo umaskini. Tutakuwa na mihela, subiri miaka inayokuja.
Amen.
Hatuwezi tukamtumikia Yesu akatuacha. Haleluya.
Amen.
Kazi tutafanya na pesa tutapata, kwa sababu tunaye Yesu Kristo aliye hai, na dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo hata akiamua leo, oh, tunainuliwa, mtu asikutishie. Njoo kwa Yesu Bwana, toka kwenye maisha ya dhambi, usimpe ibilisi nafasi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Maandiko anasema alidharauliwa na kutukanwa, mtu mwenye huzuni nyingi, walizania kwamba amekufa, lakini yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai. Haleluya, haleluya. Yesu wetu yuko hai Bwana, yuko hai, na ndio maana tunaimba yu hai Jehova. Jamani, nyinyi kwa Yesu raha, nyinyi watu wa Mungu nyinyi. Haleluya, haleluya. Isikie sauti ya Mungu. Maandiko yanasema utakapoisikia ukatoka kwenye maisha ya dhambi, ukaachana na dhambi ambayo inakutenga na uso wa Mungu, uone uhakika utaanza kubarikiwa. Ngoja nikupe baraka mojawapo uone. Kuna watu ambao waliwahi kunitamkia kwenye maisha yangu ya kama ni wewe dogo, wewe hautakuja kufanikiwa. Unaenda kwenye kusoma hautafanikiwa, tutaona kama utatoboa mtihani. Nikasema okay. Mimi sasa wakati naenda huko mjini, sina baba, sina mama, baba ni watu nyumbani. Baba yangu ni Biblia. Kwa hiyo nikabeba zangu Biblia nikatembea nayo. Na nikitembea na Biblia ujue nina silaha kubwa hapa duniani kuliko zote. Haleluya.
Amen.
Kama unafikiri natania, wewe kamuulize shetani mwenyewe. Ni nzuri ya makofi. Maandiko yanasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hata kama alikutamkia kwamba hutavuka, utakapoisikia sauti ya Bwana, oh, hiyo silaha haitafanikiwa juu yako, kwa sababu unaye Yesu mwanaume wa wanaume. Hata kama kuna mchawi hapa ananisikia, hey, hebu mwambie mwenzako kumekucha.
Kumekucha.
Otini yetu chai shughulishwa, yani kumekucha.
Kumekucha.
Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nawaambia watu tunakosa kabisa baraka za Mungu. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, utakapomsikia Yesu vizuri, ukatega sikio, ambaye maandiko yanasema kwa mtu mmoja kama dhambi iliingia, na maandiko tena yanasema kwa mtu mmoja uzima uliingia. Yesu Kristo alipoingia, akafuta kile kiambaza kilichotutenga na uso wa Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba akafuta ile hatia ile ambayo ilikuwa inatushtaki, akaigongomea pale msalabani isiwepo tena. Jamani, hivi nyinyi mnampenda Yesu kweli? Usitoke hapo hujampa Yesu maisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu hatujui hata ya kesho na kesho kutwa. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa na Yesu una faida kubwa. Hebu sema faida kubwa. Mimi nilikuwa nawaambiaje? Nikasema mtu aliyeokoka anakuwa na ulinzi wa kutosha. Hebu sema ulinzi wa kutosha. Achana na huu wa rahisi, huu wa kimwili mwili tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Laiti kama Mungu angelikuwa anatufungua macho kidogo, notambukano ja senta kuona ubona abali kuli pembeni ya malaika. Hey. Yaani anakwambia hapa watu. Lakini sasa ndio hivyo, hayo ni mambo ni ya rohoni. Ukitaka kuona vizuri wewe mpokee Yesu tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Msamaha